Ili kuhakikisha wanafanikiwa malengo yao msimu huu, kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi amepanga kupumzisha baadhi ya nyota wake wa kikosi cha kwanza katika mechi dhidi ya Biashara United. Na hii ni kwa ajili ya kuwaweka fit kuelekea mchezo wao wa hatua ya nusu fainali ya kombe la FA dhidi ya Simba ambayo itachezwa Mei 28 mwaka huu. Yanga itakutana na Biashara United kesho kutwa ikiwa ni siku 5 zimebaki kabla kuvaana na Simba kwenye dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza. Akizungumza kuhusu hili siku ya jana, Nabi alisema kwamba anahitaji kuwapa mapumziko baadhi ya wachezaji wake, na hii ni kwa ajili ya kuwaandaa kisaikolojia na mchezo huo ambao hawahitaji kuupoteza. Nabi alisema kwamba uamuzi wa kufanya mabadiliko katika mchezo dhidi ya Biashara United unalenga kuongeza nguvu ya kuwakabili Simba na hatimaye kusonga mbele kwenye michuano hiyo ambayo watani wao pia wanaushikilia ubingwa. Nimemnukuu kocha huyu mkuu wa Yanga amezungumza na kusema kwamba ni mechi ngumu na yenye presha kubwa, na kwa sababu tayari tumekuwa na asilimia kubwa ya kutoa ubingwa wa ligi kuu, lakini pia bado tunahitaji taji la kombe la FA, na lazima tushinde dhidi ya Simba ili tucheze fainali. Alizungumza na kusema kwamba wanahitaji kutafuta matokeo mazuri katika mchezo yote ya ligi kuu Tanzania bara iliyobaki pamoja na kushinda mechi dhidi ya Simba ili wafikie malengo. Analazimika kupunguza kikosi chake. Aliendelea kuzungumza na kusema kwamba huu wakati nalazimika kuwatumia wachezaji wote waliopo ndani ya kikosi changu, na kwa wale waliotumika sana wanahitaji kupumzika. Alisema bado wachezaji wake wanatakiwa kupambana katika kila mechi wanayocheza kwa sababu bado hawajamaliza kazi na hawajafikia malengo walionayo ya msimu huu unaoelekea ukingoni. Wakati huo huo, ofisa mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez pamoja na msemaji wa Yanga Haji Manara wameitwa katika kamati ya maadili ya shirikisho la soka Tanzania TFF, na hii ni kutokana na malalamiko yaliyofikishwa kwenye kamati hiyo. Barbara amefikishwa katika kamati hiyo akilalamikiwa na Yanga kwamba kupitia redio moja ya Afrika Kusini alitoa shutuma zisizo na kweli dhidi ya klabu hiyo ambayo kwa sasa inaongoza katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Yanga ilidai kauli iliyotolewa na Barbara inachafua taswira ya klabu hiyo mbele ya umma, hivyo wanaitaka kamati hiyo imchukulie hatua. Simba nayo iliwasilisha malalamiko yake dhidi ya Manara akidai kupitia mitandao ya kijamii ofisa huyo alitoa shutuma zisizo za kweli dhidi ya klabu yao, jambo ambalo ni imekeuka kanuni za maadili ya TFF toleo la mwaka 2013. Na huku kwa upande wa wachezaji ambao hawatoshiriki mechi dhidi ya Biashara United hiyo kesho kutwa, bado kocha mkuu wa Yanga hajaweka wazi basi ni wachezaji gani ambao hawatakuwepo siku hiyo. Lakini kitu ambacho limezungumza tu ni kwamba ni wachezaji ambao ni tegemezi katika timu ya Yanga. Sasa mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, aidha kocha huyu akiwataja wachezaji hao basi utakuja kuwaeleza hapa hapa Kismat. Basi endelea kufuatilia Kismaty TV kwa habari za kila siku. Hii ni Kismaty TV na huyu ni mtangazaji wako Cosmas John.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.